Na basi popote ulipo, natumai buheri wa afya tunapokutana tena kwenye kipindi cha Waridi wa BBC. Bila shaka ni furaha yangu kuungana nawe hii leo ili basi tuweze kuungana na mwanadada mwingine ambaye bila shaka ni ameendelea kutia wengi moyo hususan nchini Kenya na hata duniani kote kupitia simulizi lake la maisha na hususan kuhusiana na hali ambayo amekuwa mhanga wa hali hii ambayo inaitwa endometriosis. Bila shaka ni jina ligumu, ligumu la Kiingereza, lakini tutakuwa tukielewa mengi kuhusiana na hali hii ya endometriosis ambayo huwa inaathiri sana wanawake. Sizungumzi kuhusu mwingine bali ninazungumza kuhusu mwanadada wetu ambaye anaitwa Jahmby Koikai. Sijui kama ameungana nasi kwenye njia ya Skype. Ndio huyu, yuko imara kabisa. Ni mwanamke ambaye amepitia mengi sana, na ndiposa tunapozungumza hapa tunakuelekeza pia kwenye ukurasa wa bbcswahili.com. Ukitembelea pale utasoma taarifa kuhusu mwanadada huyu ambaye kichwa kinasema sikudhani ningetoka hospitalini nikiwa hai. Je, ni kwa nini Jahmby alifikiria kwamba hataweza kutoka akiwa hai? Atakuwa akitueleza mengi kuhusiana na hali hiyo, na vile vile pia tutakuwa na daktari mtaalam kutoka kule Dar es Salaam Tanzania, ambaye ni Daktari Barakaeli Kipuyo. Atakuwa akitupatia ama akitutoa zile taka za masikio kuhusiana na ugonjwa huu wa endometriosis ambao ninaamini kwamba unaathiri wanawake wengi barani Afrika, lakini wengi hawajaweza kuelewa ni kipi ambacho kinafanyika kila mara ambapo wanawake wanaanza hedhi za mwezi. Basi moja kwa moja, shukran sana wageni wetu kwa kukubali kuungana nasi na bila shaka kuwa nasi kutuelimisha na kutueleza mengi kuhusiana na hali hii ya endometriosis. Lakini nitaanza na Jahmby ambaye ndio mgeni pia. Tueleze kwanza ni kipi ambacho kilikupatia ujasiri wa kuzungumzia hali hii, tukijua fika kwamba wewe ni mmoja wa watangazaji maarufu nchini Kenya. Kipi ambacho kilikupatia ujasiri hii wa kuzungumza kuhusu kitu ambacho bila shaka kingekuwa siri kwa wanawake wengi?
Kusema ukweli, kwanza salamu nyingi sana kwako Ann na daktari. Na shukran sana kwa kunialika hapa kwenye kituo cha BBC na katika kipindi chako. Nilipitia uchungu mkubwa sana, nilipitia uchungu mwingi sana, na kitu ambacho kilinifanya nikakuwa mjasiri ni kwa sababu ya uchungu na pia ni kwa sababu sikuwa na madaktari ambao wangeweza kunisaidia, kwa sababu nilikuwa napitia upasuaji, nilipitia upasuaji mara 18 na kila wakati tunarudia upasuaji the same the same, tunarudia tu the same upasuaji na hakuna matokeo tofauti. So katika ile hali ya uchungu na katika ile hali ya kudhoofika nikaweza kuongea tu ili niweze kuona kama nitapata usaidizi. Na kusema kweli nilipozungumza na nilipojitokeza nikagundua kuna wanawake wengi wengi sana wanaumia tu, wanaumia tu kama wamenyamaza, unajua. So uchungu, nilipitia uchungu mwingi, na kwa sababu ya kudhoofika na pia kwa sababu sikuwa na usaidizi wowote, niliweza kujitokeza na nikasema naugua, na hapo ndipo nikaweza kupata daktari ambaye alinisaidia na kuniagiza.
Ukapata daktari bila shaka. Shukran sana Jahmby, simamia hapo kidogo, tuungane na Daktari Barakaeli.
Ndio.
Pengine la kwanza muhimu ambalo watu wangependa kujua, hii hali ya endometriosis ni nini? Ni nini ukitupatia katika taswira ambayo watu wanaozungumza lugha ya Kiswahili wataielewa, inaathiri nini haswa ambacho kinafanya ugonjwa huu uwe hatari sana?
Habari za muda huu. Kwanza ni mpe pole sana Jahmby kwa tatizo hili. Ni tatizo ambalo wanawake wengi wamekuwa wakilipitia, lakini wengine huenda wakiwa wanafahamu na wengine wengi wakiwa hawafahamu. Ni tatizo ambalo huwa linasababishwa na seli ambazo zilitakiwa ziwepo ndani ya mfuko wa kizazi kutunga nje ya mfuko wa kizazi, ambazo zinaweza zikatunga mahali popote. Zinaweza zikatunga kwenye mayai, zinaweza zikatunga tumboni, zinaweza zikatunga kwenye mapafu, zinaweza zikatunga mahali popote pale mwilini.
Na pengine je, katika muktadha wako ukiwa daktari kule Tanzania, je, uzoefu wa ugonjwa huu miongoni mwa wanawake unaweza kuweka kwenye asilimia ipi, ama ukihesabu pengine kwa wanawake 5 au 10 ambao wanakuwa na hali hii na hawajui, daktari?
Naweza nikasema mwanamke mmoja mpaka wawili kati ya wanawake 10 ambao huwa tunawaona katika kliniki zetu, unakuta wana tatizo hili, wengi wao wakiwa hawafahamu, Lakini pia kwa nyakati zinavyozidi kwenda, wengi wao wamekuwa wakianza kupata uelewa wa hili tatizo.
Na mkaa nasi daktari, tutarudi kwako ili tueleze kama ni ugonjwa ambao una tiba na ni kwa nini unasumbua hivyo, hususan unaposikiliza simulizi lake Jahmby. Tueleze hadi mwanzo, hali hii ilianza vipi? Pengine ilianza vipi hadi ikawa sasa inaanza kuendelea kuwa shida?
Nilianza kupata hedhi nikiwa miaka 13, nikiwa kidato cha kwanza, na wakati ambapo hedhi yangu ilikuja, mimi sikuwa na, unajua sikufahamishwa ya kwamba nitakuwa na uchungu ama itaniletea madhara mengi hivyo. So mara ya kwanza hedhi ilipokuja nikawa na uchungu mkubwa sana, lakini niliporudi nyumbani kuambia kina mama, kwa sababu mimi nililelewa na mamangu na nyanyangu marehemu, wakaniambia ni kawaida kwa mwanamke kuwa na uchungu na nitakapopata mtoto uchungu utaisha. So sasa nikawa tu ninaishi nikingojea kupata mtoto kwa sababu uchungu nao umekuwa mwingi sana, unakithiri kabisa. So nikiwa miaka 15 uchungu kwa mbaya zaidi, nikapelekwa kuona daktari ambaye ni mtaalamu wa shida za kiume,
Wanawake.
nikapelekwa kuona, yes, shida za wanawake, gynecologist. So kupelekwa kuona gynecologist, akanipatia dawa za kupanga uzazi, birth control, ambayo alisema itaweza kuregulate zile hormones, kwa sababu alisema ni ugonjwa ambao unatokana na hormones. Sasa mimi sikujua, so nikakunywa zile dawa kwa mwezi, alafu baada ya mwezi moja uchungu ukarudi zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nishahisi. So nikaachana na hizo dawa, na mimi nikaambia mamangu sitarudi tena huko, acha tu niishi tu na uchungu. So nikaishi kwa miaka 17 na uchungu tu, nikijipanga, kama ni shule siendi, kama ni kazi siendi. So kazi yangu ni wakati ambapo hedhi inakuja, nimejipanga na dawa za uchungu, niko na chupa ile ya kuweka maji moto, alafu nalala tu sili, siwezi kunywa maji, siwezi, hakuna kitu nafanya kwa sababu nikikula chakula naendesha ama natapika. Na uchungu mkali, uchungu ambao hauna kifani. So baadaye mwaka wa 2015 nilikuwa nafanya kazi katika media house moja, nilikuwa mtangazaji hapo wa radio na TV. Na nikipanda ngazi nikaanza kugundua ya kwamba nahema sana, alafu na uchungu fulani, na uchungu mkubwa sana kwenye upande wa kulia, right, yeah, kulia, upande wa kulia wa kifua changu. Lakini tukadhani ni homa. So mamangu akanipeleka hospitalini na daktari akasema mapafu yangu yame collapse mara ya kwanza. So ikawa ni lazima nifanyie upasuaji kwa sababu sasa mapafu yamejaa maji na damu, na lazima ile, lazima kwa sababu yame collapse lazima yarudishwe vizuri tena. So nikafanya upasuaji wa kwanza, lakini daktari hakubaini ni nini, hakubaini kiini cha mapafu kucollapse ni nini. So kila mwezi kuanzia 2015 mwaka wa 2015 hadi mwaka wa 2018 nilikuwa nafanya upasuaji huo kwa sababu kila mwezi nikipata hedhi mapafu yangu yana collapse.
Yalikuwa yanakuwa na matatizo.
So
Hebu simamia hapo kidogo, Jahmby, turudi kwa daktari mtaalam Bwana Barakaeli. Nafikiri kwamba unasikiliza pia simulizi lake Jahmby, na pengine labda sijui kama unaona kitu cha ajabu katika msururu wa mambo ambayo ameyapitia, la kwanza. Na la pili, mbona hali hii ya endometriosis ambayo inaathiri wanawake inaambatana na uchungu mwingi kama huu ambao tunasikia kwamba ilibidi akanywa dawa ambazo ni za kupunguza uchungu kiasi hicho? Kwa sababu kila wakati sisi wanawake huambiwa uchungu wa hedhi ni wa kawaida, kwa hivyo vumilia.
Ni kweli kwamba tatizo hili hutokea pale mwanamke anapopata hedhi, na wanawake wengi wamekuwa wakiwa na dalili, wanapata dalili tofauti wakati wa kupata hedhi, maumivu yakiwa moja ya dalili. Lakini uchungu au tatizo hili la endometriosis, wanawake wengi wanapata maumivu ambayo ni makali, maumivu yale ambayo ni lazima watumie dawa za maumivu. Wakati mwingine wanalazimishwa mpaka kulazwa hospitalini. Nimesikiliza tatizo au simulizi la dada. Ni kweli kwamba madaktari wengi huwa tuna miss out, tunashindwa kugundua hili tatizo mapema zaidi kutokana na na matatizo mengi kuonekana au kupresent kutokana na dalili hizo hizo. Kwa mfano maumivu unaweza ukafikiria vitu vingi. Kwa hiyo mpaka daktari afikirie kwamba ni endometriosis, basi inahitaji muda kidogo. Na mara nyingi huwa husababishwa na hormones ambazo hizo hizo hormones ndizo zinazomfanya mwanamke aweze kupata hedhi zake. Wakati anapata hedhi, basi zile seli ambazo zimetungwa upande mwingine tofauti na ndani ya mfuko wa kizazi, basi nazo zinaanza kutoa damu, zinasababisha kwa Kiingereza tunaita inflammation. Seli zile zinaumia, seli zilizoko jirani, unakuta wanapata maumivu makali. Lakini kwa wakati huu ukiweza kumwona daktari, tena daktari bingwa wa matatizo haya ya kina mama, wengi wetu tumekuwa tuna high suspicious index, tunafikiria hilo tatizo kwa ukaribu zaidi ili tuweze tukawasaidia hawa akina mama ambao wanapata ili tatizo.
Naam, basi lakini kwa muktadha wa hili tatizo ambalo lilimkumba dada wetu Jahmby, ni kipi ambacho kilifanya basi ikawa kwamba hata mapafu yake yanaathirika na kwamba ni kana kwamba kuna cheche za hedhi yake ambazo zilikuwa zinaingia katika sehemu ile?
Uwezekano ni mkubwa kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuna njia nyingi au kuna theories nyingi ambazo zinaweza zikaelezea kwa nini hizi seli au hizi chembe zinatunga mahali pengine. Uwezekano wa yeye kuwa hizi chembe zilitunga kwenye mapafu ya kwake ni mkubwa, na ukiangalia matatizo ya mapafu, sisi kama madaktari, mtu akija na hilo tatizo tunaanza kufikiria vitu vingi mpaka tuje tufikirie kwamba inaweza ikawa ni tatizo hili la endometriosis. Unakuta mgonjwa ameshatumia muda mrefu kidogo.
Na mkaa nasi kidogo daktari, tutakuwa nawe. Pengine niangalie watazamaji wetu wanasemaje kabla hatujarudi kwake Jahmby. Namuona Mbwambo Sifaeli anasema niko na ndugu yangu ana miaka 22 na bado anasema kwamba hajamalizia tu, amesema hajaingia. Nurdin Lemu kutoka Nanyamba Mtwara anasema anatutizama. Zulfa Yunus hapa Eldoret yuko nasi. John Lukwamai anasema pole sana. Jerus Eli nikiwa Lusaka Zambia anatupata vizuri sana. Ni wengi tu. Freeman Mohamed yuko nasi anasema vile vile, na tuko naye Vienna Rugirinzu yuko nasi kutoka DRC pale Rutshuru Rumagambo. Shukran sana kwa wengi ambao wanatutizama, na bila shaka tutakuwa pia tukisoma maoni yenyu au maswali yenyu kwa dada wetu Jahmby, amba pia kwake daktari kuhusiana na swala hili ambalo tunalizungumzia hii leo. Tunazungumza kuhusu hali ambayo huwa inawaathiri wanawake, ni hali ya endometriosis. Ukitaka kusoma zaidi kuhusiana na safari ambayo Bi Jahmby Koikai aliipitia alipokuwa na ugonjwa huu, kwa sababu sasa yeye ni mhanga, unaweza kutembelea ukurasa wa bbcswahili.com. Pale ukitembelea utasoma zaidi, na kuna picha kadha wa kadha zake dada huyu akielezea zaidi masaibu ambayo aliyapitia, hususan katika yale ama ule upasuaji ambao aliufanyiwa hadi akadhani kwamba huenda mambo yakawa mengine, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Jahmby bado yuko hai ili awe mmoja wa wahanga ambao anaelezea zaidi kuhusu hali hii ambayo pengine kuna wanawake wengi ambao wanaipitia na bado hajajua ni nini, na kuna mahangaiko mengi ambayo yanafanyika katika undani wake. Kwa hivyo Jahmby, ilipowadia wakati ambapo umemeza tembe, imefikia huo mwaka wa 2018 ambavyo unasema kwamba sasa mapafu yalikuwa sasa hayafanyi kazi, kipi ambacho kilifanyika na muda huo wote? Je, ulikuwa pengine unaweza kutueleza ulikuwa unapitia hali gani, hususan jinsi ambavyo unasema masomo wakati mwingine yalikuwa huendi shule na wenzako bado wanaendelea na shule na maisha yao?
Ugonjwa huu uliniathiri sana. Kama unavyoweza kukumbuka, nilikuwa mtangazaji, nilikuwa nasoma habari kwenye runinga na nilikuwa nimependa kazi yangu sana. Na wakati ambapo nilikuwa nikipata hedhi, nilikuwa naomba siku kadhaa niweze kwenda nyumbani ili nikatulie kwanza, niweze kutuliza makali, alafu kisha narudi kazini. Lakini sasa nilikuwa naomba siku kama wiki 2 kwa mwezi, na unaona sasa Hizo ni siku nyingi sana pale ofisini, haiwezi, au hakuna mtu ambaye anaweza kupatia wakati mwingi hivyo kila mwezi.
Ala.
So ikawa ni lazima niwache hiyo kazi, nikaiwacha. Kwenye redio sasa pia ikawa ni siwezi pia kuwa naenda kazini kwa sababu wakati mwingi niko nyumbani kwa sababu ya maumivu. So pia nikawacha hiyo kazi. Nikarudi shuleni pia, na shuleni ikawa ni matatizo mengi sana kwa sababu ya uchungu. Na uchungu ambao nakuelezea ni kulingana na wahanga wenzangu wengine ambao wako na watoto wanasema uchungu huu ni mbaya kuliko labor. Ni mbaya kuliko wakati mwanamke anapitia labor. Na ni uchungu ambao hauishi. Unasikia mara ni kama unachomwa, mara unachomwa na acid ama mtu anakudunga na kisu. Yani ni mwili wote ambao ni kama unawaka moto. So nilikuwa napitia uchungu mwingi sana, na mwaka wa 2018 nikaweza kupata daktari pale Marekani ambaye ni mtaalamu wa ugonjwa huu, na mapafu yangu sasa yalikuwa yamefika mwisho kabisa. Alafu pia nilikuwa nimeisha, mwili wangu ulikuwa umeisha kabisa. Nilikuwa kilo 36 na nikaelezwa na daktari wangu hapa Nairobi.
Na labda bila shaka tuko na baadhi ya picha ambazo Jahmby alikubali tuzitumie, na bila shaka anapoelezea tu kuhusiana na masaibu aliyopitia, tunaweza tizama tu zile picha ili mradi basi tukaweze kuona ni hali gani ndio huyu dada Jahmby. Bila shaka ametoka safari ndefu hapa akielezea, atakuwa akielezea mengi ambayo yalifanyika katika chumba hiki cha upasuaji, na hadi ikafika mahali anasema kwamba uvumi mwingi ukawa kwamba ni kana kwamba Jahmby ameondoka katika ulimwengu huu, na anasema kwamba ni baadhi ya mambo ambayo inafanyika mtu anapokuwa mgonjwa, nao watu ndio hao wanaanza kuzungumza mambo mengi bila kujua kwamba kuna mtu anapigania uhai wake pale hospitalini. Jameni, pia tuwe wapole. Naangalia Timbwa Fikili anasema pole sana dada, hakika Mungu atakujalia tu. Hevington Joseph anasema BBC mko nasi, asante kwa kuendelea kutupasha juu ya mambo ya afya ya uzazi hususan kwa wamama na dada zetu. Pascal Lulando kutoka kule Uvira DRC, tuko sambamba na wapenda kweli kweli. Bila shaka hizo ni picha za Bi Jahmby Koikai pale umeziona, ni picha ambazo bila shaka amepitia masaibu mengi, na ndio hapo anatuelezea kwamba alifunga safari kuelekea Marekani. Lakini kabla hatujakuja kwako pale, turudi kwa daktari ili basi mwanamke hawezi kufahamu dalili tofauti na uchungu wa hedhi ya kawaida na hali hii ya endometriosis. Mtu ni kipi ambacho pengine kitakuwa tofauti sana ili mradi sasa mwanamke achukue hatua, kwa sababu napata hali hii inaanza msichana akiwa binti miaka 13 pale, na kwa hivyo pengine mambo mengi hayaeleweki.
Ya, nadhani kutoa elimu zaidi kwa kina dada inaweza ikasaidia kuwaelewesha kuhusiana na hili tatizo.
Naam, kidogo namuona daktari wetu tumempoteza kidogo, tutakuwa nasi Daktari Barakaeli anazungumza sasa, amerudi, tumsikie kidogo. Naam, kidogo amepotea, yuko pale Dar es Salaam Tanzania, lakini naamini tutakuwa naye ili basi aweze kutupatia dalili na pengine ni njia ipi ambayo mwanamke anapata matibabu. Naam, Jahmby, turudi kwako. Kwa hivyo sasa kwa sababu kuna wakati ulionekana kwenye vyombo vya habari kama ambavyo umesema, afya yako ilikuwa imedhoofika sana, pia uzani wa kilo zako za mwili, yani ulikuwa kabisa mtu anakuona ulikuwa mgonjwa. Lakini kipi ambacho kilikupatia hata wakati huo ujasiri wa kuzungumza na watu na kueleza kwamba unahitaji msaada ili uelekee kule Marekani?
Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kunipa hiyo nguvu, kwa sababu Mungu alikuwa na mimi sana, na siwezi nikasema ni nguvu zangu mimi mwenyewe kwa sababu sikuwa na nguvu. Lakini kila siku nilikuwa naamka na nasema, Mungu, mimi nataka niishi. Najua nina kazi mingi ya kufanya duniani, bado kazi yangu haijaisha. Na hapo awali katika safari hii ya ugonjwa, vile nilivyokuwa nimesema, ni mimi nililelewa na nyanyangu marehemu na mamangu. So mwaka wa 2016 nyanyangu akaaga dunia, alikuwa na kansa ya pancreas. So tulikuwa wagonjwa wawili nyumbani, na mamangu alifanya kazi mingi sana ya kutuangalia sisi wawili. So nikamwambia Mungu, itakuwa ni uchungu sana mamangu kumpoteza mamake na kumpoteza mwanawe. So niwezeshe, unipe nguvu niweze kuishi, niweze kusaidia mamangu. Na pia niweze kusaidia wanawake wengine ambao wanapitia ugonjwa huu, kwa sababu ni wengi ambao wanapitia ugonjwa huu bila usaidizi. Na katika Nchi zetu za Kiafrika wajua kwanza mila zetu hazitukubalishi tuongee kuhusu mambo haya. So unapata wanawake wengi sana na wasichana wadogo wanapitia makuu. So nikamwambia Mungu nisaidie tu, na Mungu akaniwezesha, na pia watu wengi sana waliniombea nchini Kenya na nchi zingine pia watu waliniombea sana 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 sana, na nashukuru sana. So mimi ningesema tu Mungu ndiye alinipa nguvu.
Bila shaka hakuna ambacho kinawezekana bila Mwenyezi Mungu. Turudi kwa daktari, nikitumai sasa laini yetu iko sambamba kabisa. Tulikuwa tunazungumza kuhusu dalili, ili mradi sasa pengine mwanamke ndio aje kujua, ama pia walezi wa binti ambaye huenda anapitia hali hii watafahamuje kweli mtoto huyu anapitia endometriosis na wala sio uchungu wa kawaida wa hedhi?
Dalili kubwa ni maumivu makali, maumivu makali ambayo yanahitaji kutumia dawa. Na mara nyingi maumivu haya huambatana na wakati wa kupata hedhi, siku chache kama siku 2 au siku 1 kabla ya kupata hedhi, na maumivu hayo huendelea wakati wowote wa kupata hedhi. Kwa kawaida watu wakipata hedhi wanaweza wakapata maumivu siku ya kwanza, siku ya pili, lakini yale maumivu yakaisha. Kwa hiyo ningetoa rai tu kwa wazazi na dada zetu pale wanapopata haya maumivu makali, ni vizuri wakafika hospitalini tukaweza kuwafanyia vipimo. Na vipimo sasa hivi vimekuwepo, viko vingi, tunaweza tukafanya na tukagundua hili tatizo mapema zaidi.
Daktari, kuna swali hapa Ferdinand Hassan Kahungu ana, mimi ni Hassan wa Burundi Rumonge. Niulize daktari, je, mtu akiwa na endometriosis anaweza kuwa mjamzito?
Ndio, anaweza akawa mjamzito, na wakati mwingine ujauzito wenyewe unaweza ukapunguza maumivu kwa kipindi kifupi cha wakati wa kuwa mjamzito, kwa sababu akiwa mjamzito basi zile seli zilizoko sehemu nyingine haziwezi hapati hedhi. Kwa hiyo zile seli zilizoko sehemu zingine haziwezi zikatoa damu zikafanya chochote, kwa hiyo anakuwa yuko free, lile tatizo linaisha wakati ule wa miezi 9 yote ya yeye kuwa mjamzito. Lakini ni wanawake wengi, tunaweza tukasema 30% mpaka 40% ya wanawake wenye endometriosis pia wanapata matatizo pia ya kubeba ujauzito kutokana na sababu nyingi ikiwemo sababu kama adhesions, tubes zinaweza zikakunja kutokana na hizo seli zilipotunga, kama zilitunga nje kwenye tube au kwenye ovary, basi hawezi akatoa yai, hawezi akatoa ovum ambayo itakutana na mbegu za kiume ili aweze akabeba ujauzito. Kwa hiyo karibia 30% huwa pia wanapata matatizo hayo ya kushindwa kubeba ujauzito.
Na Jahmby, tukirejea kwako, unapotupatia sasa taswira mliposafiri kule Marekani, ni ulipitia pengine upasuaji mara ngapi, na katika hali hiyo ambapo unasema kwamba ulipitia kipindi kizito cha uchungu mwingi kulingana na mambo ambayo ulikuwa unafanyia, hebu tueleze kilichofanyika kule Marekani.
Nilipitia uchungu mkubwa sana. Nilipitia uchungu mkubwa. Sijui kama unanisikia.
Na kupata vizuri.
Okay. So ni wakati ambapo tulifika Marekani nikafanyiwa upasuaji wa kwanza ambao ulichukua saa 12, 12 hours. Na nikaweza kupelekwa katika isolation, nikakaa katika intensive care kwa siku karibu 40. Alafu sasa hiyo wiki ya kwanza kuna picha ambayo umeonyesha ambayo iko na tubes mingi sana. Ni picha ambayo ni wakati ambapo nilipitia uchungu mkubwa sana, kwa sababu nakumbuka kila siku walikuwa wanakuja wananipiga picha ya x-ray, wananiambia sasa tumepata maji mengine hapa, tena wananirudisha kwenye theater, wanaweka tube ingine. Then siku ifuatayo tena wakakuja wananifanya x-ray, wanasema aya, sasa tumepata maji kwenye kifua upande wa matiti, aya, tena wananirudisha tena wanaweka tube nyingine. Sasa ikawa niko karibu na tube 5 kwa muda wa wiki moja. Na sasa hizo tube huwezi amka, huwezi tembea, huwezi enda chooni kwa sababu Wanakufunga diaper na pia miguu ambayo umefungwa kwa sababu ya kuzuia blood clot. Uchungu mkubwa usio na kifani, hata siwezi hata nikaelezea. Nilikuwa na uchungu sababu hata kupumua ni shida, kuongea ni shida, kucheka ni shida, kulia ni shida, kukula siwezi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kitu ambacho kinawekwa kwa mwili wako kama kitu a foreign object kikiwekwa kwa mwili wako lazima utasikia uchungu. So niko na tube karibu 5, na pia walikuwa wameshaniweka catheter.
Naam.
So nilikuwa na uchungu mkubwa sana, uchungu sana.
Mhm.
Na pale Marekani wako na system tofauti na sisi hapa kulingana na hospitali zetu. Wanasema ukifanyia upasuaji lazima utembee. Lazima utembee hata kama ni mita 50, lazima utembee ili kuzuia pneumonia na kuzuia blood clot.
Mhm.
Sasa unaweza imagine niko na hizo tube zote alafu bado wananiambia nitembee. Nilikuwa na uchungu and nilipitia uchungu sana.
Mhm. Mhm. Naam.
Nilikuwa naangalia mamangu naona analia tu, mimi mwenyewe si haezi nisaidia, lakini yote tukaachia Mungu.
Mhm.
So nilipitia mambo magumu sana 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 sana.
Mhm. Naam, na hadi kabla hapo unasema kwamba mmoja wa picha ambazo tumeonyesha pale ziliingia pale kwenye mitandao na baadhi ya watu kama ambavyo unataja wakawa wamezungumza mambo mengi kuhusiana na wewe kuwa sasa haupo tena.
Alafu kisha
Je, picha hizi ulikuja kuelezewa ukiwa pale hospitalini ama ulikuja kuziona baadaye?
Nilikuja kuelezea nikiwa hospitalini.
Mhm.
Na ilikuwa ni huzuni sana kuona mtu anaweza atatumia zile picha kusema nimeaga dunia, na wengine pia wakatumia zile picha kuitisha pesa kwa manufaa yao.
Mhm. Mhm.
Na ni huzuni kubwa sana kwa sababu pale mtu anapigania maisha yake.
Mhm.
Anapigania maisha yake, alafu kisha unakuja kusema mtu ameaga dunia. Si vizuri, na si vizuri kueneza uvumi kama huo, especially wakati kama huo ambapo nilikuwa nishajitokeza na nikazungumza na nilikuwa na update kila mtu kuhusiana na maendeleo yangu.
Mhm. Naam.
So ikawa sikufurahia hata kidogo.
Mhm.
Yeah.
Jahmby, kuna wakati ambapo kulingana na kichwa cha leo ambacho tumetumia kwenye bbcswahili.com pale tulipokuwa tunazungumza nawe kuhusiana na taarifa ya leo, uliniambia kwamba kuna wakati ilifika ulikuwa unadhani kwamba hutatoka pale hospitalini. Labda tupatie taswira iliyokufikisha hapo ambapo wewe ambaye ulitoka ukiwa jasiri nchini Kenya, lakini ikafikia mahali katika msururu wa upasuaji na mambo mengi ambayo yalikuwa yanafanyika pale, ukahisi sidhani nitatoboa hapa. Hebu tueleze zaidi.
Kuna picha ambayo iko umeonyesha picha ambayo nimeketi nikiwa na tube kwenye kifua.
Mhm.
Hiyo picha basi ndio hiyo sasa. Hapa nilikuwa nimefanyiwa upasuaji Januari mwaka jana, mwaka 2019, na tulikuwa tunajitayarisha kurudi nyumbani.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati ambapo tulikuwa tunajitayarisha kurudi nyumbani, nikahisi uchungu tena kwenye kifua, nikamwambia mamangu, ai, naona afadhali tuende tukamwone daktari. Kwenda kumwona daktari akaniambia, hata una bahati sana umekuja, kwa sababu sasa huendi nyumbani, lazima tena tukufanyie upasuaji.
Mhm.
Sasa ulikuwa ni upasuaji wa 3 Marekani.
Mhm.
Nilichoka yani. So nikapelekwa kwenye chumba cha upasuaji theater, wakaniweka hiyo tube moja hapo, alafu baadaye wakanirudisha kwa chumba kingine ambapo walikuwa wananipeleka kuniwekea dawa. Na wakati ambapo walinitoa theater kunipeleka kwa kile chumba cha dawa, wakasema ile tube ameniweka ni ndogo sana, so lazima tena wanirudishe kwenye chumba cha upasuaji nipasuliwe tena, waniweke tube ingine kubwa zaidi.
Mhm.
Oh, nikachoka.
Mhm.
Nikamwambia hapana, nimechoka.
Mhm.
Nikawauliza, nikajaribu kuuliza hakuna njia nyingine tunaweza tumia? Wakaniambia hapana, lazima tukurudishe tena kwa chumba cha upasuaji katika saa 2, masaa mawili. So nikarudishwa, wakanifanyia upasuaji tena, wakatoa ile tube wakaweka nyingine, alafu sasa nikarudishwa tena kuwekewa dawa. So kuwekewa dawa, wanafungua hiyo tube moja, alafu wanasukuma ile dawa, na ni sindano ambayo inatoshana na mkono, sindano kubwa sana, imejaa dawa kali sana.
Mhm.
So wakati ambapo walikuwa wanasukuma ile dawa, ile dawa ikaweza kufika kwenye koo koo yangu na mapua, alafu nikaanza kunyongwa na ile dawa ikinichoma, so sikuwa napumua hata kidogo.
Mhm.
Na kwa wakati huo nikajua kweli mimi sioni nikirudi na sioni ni kama nitatoboa. Na katika hali hiyo nikaweza kufungua macho, nikaona mamangu akilia na wale wauguzi wakampeleka nje, nikabaki sasa na wauguzi peke yangu. Na nikajua, nikaambia tu Mungu katika ile hali, nikamwambia tu nionekanie tu, kwa sababu sasa sina nguvu, sina uwezo, na nimeweza kufeel na hisi hewa, hewa ikiniishia mwili kabisa. So nikaambia tu Mungu anionekanie, na katika hali hiyo Mungu alinisaidia, nikaweza kupumua tena, ingawa nilikuwa na wakati mgumu kupumua kwa sababu ya ile dawa, lakini Mungu alinionekania na nikarudi tena.
Naam, unapowazia siku hiyo, wakati huo na hivi sasa, je, unaona pengine umezungumza kuhusu nguvu za Mwenyezi Mungu ambazo bila shaka zipo, lakini ni lazima pia kuna hali yako hii pia ambayo tutaita ujasiri. Unapoangalia nyuma, unaona, unafikiriaje, unawaza vipi kuhusu kilichofanyika kwenye chumba kile?
Kitu cha kwanza, Ann, unapopitia ugonjwa kama huu, wale madaktari Marekani watakwambia vitu ni viwili. Tutafanya kazi yetu na pia wewe lazima ujipe moyo na ujipe nguvu, kwa sababu bila nguvu, bila ujasiri hautatoboa. Ukiwa muoga muoga pale, vitu ambavyo watakufanyia utaogopa, na uchungu ni mkubwa kabisa, na uchungu ni uchungu usio na kifani. So usipokuwa mjasiri wewe mwenyewe useme okay, nahisi uchungu lakini nitang'ang'ana vilivyoona, na nitajipa nguvu na nitajipa moyo. Na pia kina, kuwa na support system kama kina mama hivi na dadangu mdogo walikuwa hapo na mimi sana na wakaweza kunisaidia sana, na ndio maanake.
Naam.
Lakini mimi kawaida, maumbile yangu mimi ni mtu jasiri kutoka kitambo. So hata wakati mwingine madaktari wakiniambia tunaenda upasuaji, naambia sawa, twende basi, kama hivyo ndio umeamua, sawa, twende. Lakini kuna wakati mmoja niliogopa tu, huo upasuaji wa mwisho hapo ndio niliogopa, nikaona mambo hapa hayaendi vizuri. Lakini nikiangalia nyuma nasema ni vizuri tu ukienda hospitalini ukiambiwa uko na ugonjwa kama huu, kwanza kubali, usiogope, kubali tu, kwa sababu sasa upo na lazima upambane na lazima upigane, na ukijipa huo moyo hata Mungu ataona kweli uko na ujasiri na atakupa nguvu zaidi. So mimi nikiangalia nyuma nasema nashukuru Mungu kwa kunipatia hata huo ujasiri, kwa sababu bado tu ni Mungu amenipa ujasiri. Na nikiangalia nyuma wakati mwingine siamini, wakati mwingine nalia kwa sababu nimepitia machungu mengi sana.
Naam.
Nikiangalia nyuma tena naona ilikuwa safari na nusu, yani hata siamini, wakati mwingine siamini nikiona yani already tuko mwaka 20, mwaka 2020, 2020 na nishafika hapa.
2020.
So siamini.
Bila shaka Njambi, wewe ni kielelezo chema tu si nchini Kenya bali Afrika nzima kwa kuweza kuleta kipaumbele katika hali hii ya endometriosis. Namwona Harriet Ezra, BBC Waridi, habari ya huyu dada imenigusa mno. Pole dada kwa kuwa Mungu amekuponya. Shukuru na uwe balozi wa wengine. Namwona tumeungana na daktari amerejea Barakaeli. Tuzungumze tu tunapoendelea kumalizia kipindi. Dada wetu Njambi amezungumza mengi kuhusu masaibu aliyopitia kule Marekani, lakini pengine huu uchungu ambao anauzungumzia pengine nitaukolea pale. Je, kuna wanawake ambao hupitia uchungu mwingi kuliko wanawake wengine tunapozungumza kuhusu hali hii ya endometriosis? Na la pili, matibabu ni ya aina gani na lazima mtu asafiri hadi kule ng'ambo ndio apate matibabu ya kutibu ugonjwa huu?
Hapana, maumivu yametofautiana kati ya hawa wagonjwa. Nadhani mwanzoni nilitaka kuelezea
Picha ya daktari kidogo kidogo, picha yako na kuona nusu hapo uko sawa. Shukran sana daktari. Aha.
Kuna ambao wanapata tunaita mild form, kiwango kidogo cha endometriosis. Kuna ambao wanapata kiwango kikubwa cha endometriosis sehemu zingine tofauti na kwenye mfuko wa kizazi. Kwa wale wanaopata kiwango kidogo huwa wanapata maumivu madogo.
ambayo ni ngumu kidogo kuja kugundua kwamba ni kweli kwamba wana endometriosis mpaka baadaye itakapoanza kuleta shida zingine. Kwa mfano kwenye system ya chakula, ikianza kuleta shida nyingine kwenye system ya chakula, ndio hapo utakuja kugundua kwamba huyu mtu kweli alipata shida kama hii. Lakini kuna wale wanaopata kiwango kikubwa, tunaita stage 4 form ya hii endometriosis. Unakuta seli zile ziko nyingi na zinaleta shida kubwa kwenye lile eneo, ambalo ndilo kwa wale huwa wanapata maumivu makali ambayo hayavumiliki. Wengine mpaka huishia kulazwa, mpaka kupewa dawa hizi kubwa kabisa za kutuliza maumivu kama pethidine, morphine hospitalini. Kwa hiyo viwango vya maumivu kwa hawa watu vimetofautiana, lakini nitoe rai tu kwamba matibabu haya yapo, yanapatikana Afrika, sio Marekani peke yake. Ukiangalia vipimo kama ultrasound, laparoscopy na nini vyote ambavyo tunatumia kugundua hili tatizo vinapatikana Afrika, na matibabu yapo, na matibabu yetu huwa tunayatoa kwa kushirikiana pia na madaktari wa vitengo vingine kama surgery, madaktari bingwa wa mapafu, madaktari bingwa wa system ya njia zile za chakula. Kwa hiyo tunashirikiana na tunatoa matibabu haya kwa hawa wagonjwa. Sio lazima wagonjwa hawa waende Marekani ndio waweze wakapata hayo matibabu.
Na Jahmby, nikirudi kwako kwa haraka tunapomalizia, labda umezungumza na nimeona kwenye mitandao yako ya kijamii ukizungumza sana kuhusu unyanyapaa, yaani unapata kwamba kuna stigma fulani ambayo watu wanaiambatanisha na ugonjwa kama hali ambayo ulikuwa unaipitia. Labda uliwahi kusikia watu wakizungumza matamshi ya aina gani ambayo sasa unaweza taka kuyazungumza ili kueleza watu, jamii iache pengine tabia kama hizo?
Kwa kweli kuna unyanyapaa wakati ambapo mwanamke anazungumzia kuhusu mambo kama haya ya hedhi kwa sababu ya mila zetu na tamaduni zetu za Kiafrika. Na so mimi kujitokeza kwanza ikawa ni shida kwa sababu watu wengi hawaelewi ya kuwa ni ugonjwa, si uchawi na si mazingaombwe na si eti ni kitu ambacho tu ni ugonjwa wa kibiolojia. So kuna unyanyapaa mwingi sana kuhusiana na ugonjwa huu wa endometriosis, na tena pia kuhusiana na mambo ya hedhi, na kwa sababu ya tamaduni na mila zetu, na pia kwa sababu vile ambavyo wazazi wetu walilelewa wakiambiwa, watoto wakipata watoto uchungu utaisha. Na so mtu anaishi na uchungu miaka mingi sana bila kuweza kupata usaidizi kutoka kwa daktari. So especially hayo mambo ya kuambia wasichana tukiwa wadogo eti mtu akipata mtoto uchungu utaisha. Mtoto si dawa, mtoto si dawa ati ukizaa uchungu utaisha. Kuna wale ambao tumeona wamepata watoto na bado wana ugonjwa wa endometriosis. Na pia hedhi, tuzungumzie mambo haya ili tuweze kusaidia wanawake ambao wanapitia ugonjwa, na ni vitu vya kawaida, si vitu vya ajabu ama uchawi ama mazingaombwe ama si ajabu, ni ugonjwa wa kibiolojia tu.
Na pengine nitawapatia tu muda wa sekunde kama 30 nikianza na daktari, pengine wazo lako la mwisho tunapozungumza hali hii ya endometriosis itakuwa ni nini?
Yeah.
Nitoe rai tu kwamba tatizo hili lipo na linahusisha wadada wengi kuanzia umri wa miaka 13 mpaka miaka 45. Watafute matibabu. Nimekutana na wamama wengi wamepata shida kwa muda mrefu, lakini walikuwa wakipata shida kaa nyumbani, wanakaa ndani wakati wa hedhi, wanakaa ndani kwa sababu hawawezi kuvumilia yale maumivu. Kwa hiyo nitoe rai tu ya kwamba matibabu yapo, matibabu ya kwa kutumia homono zipo, na matibabu pia ya upasuaji upo. Waje hospitalini tuwasikilize na tuweze kuwapatia matibabu yaliyo sahihi, na tatizo hili linaweza kuisha.
Na basi shukran sana Daktari Barakaeli, bila shaka kwa kuwa nasi. Tupate wazo la mwisho pia kutoka kwa mwanadada Jahmby Koikai.
Ningependa kusema kuna njia mbili za kutibu endometriosis. Njia ya kwanza ambayo madaktari wengi Afrika wanatumia inaitwa ablation, wakati ambapo wanaweza kuchoma ule ugonjwa. Alafu pia kuna njia ya pili inajulikana kama excision surgery, na Hiyo excision ndio ikafanya nikaenda kule Marekani, kwa sababu ni pale ambapo wanaweza kukata ugonjwa kutoka kwa kiini chake. So ugonjwa ule hauwezi rudi tena, lakini ablation, wakichoma ugonjwa unarudi tena, unarudi ukiwa mbaya zaidi. So ni tuwe waangalifu, na kwa akina dada na akina mama ambao wanapitia ugonjwa, tufanye research, tusome sana kuhusu ugonjwa huu na tuweze kufanya tuweze kujitafutia information kuhusiana na ugonjwa huu. Na pia ni muhimu sana tuongee, tuzungumze. Mtu akiwa na uchungu, sema unaumia, ndio uweze ukapata usaidizi. Yeah. So na kwa wanawake wote ambao wanapitia endometriosis, nasema mimi najua uchungu ule wanapitia, na tuko hapa tuweze kusaidiana. Na kwa watangazaji kama nyinyi akina Anna ambao mnaendeleza gumzo la endometriosis, nashukuru sana.
Na bila shaka shukran sana Jahmby, nitakuita tena shujaa kwa mengi ambayo umeyapitia kwa kupigania maisha yako, na bila shaka ndiposa nikamuona hapa Kemi Ephraim akisema Mungu ni mwaminifu, ana makusudi na wewe dada, usiache kumtegemea. Bila shaka nikimshukuru pia Daktari Barakaeli kwa kuwa nasi kwenye kipindi hiki cha Waridi wa BBC, kwa sababu bila pia uwepo wa mtaalam tungefahamu nini kuhusu hali hii. Shukran sana kwa wageni wetu na bila shaka kwa watazamaji wetu, na kusihi pia utembelee ukurasa wa bbcswahili.com ukitaka kusoma mengi kuhusiana na taarifa ya Jahmby Koikai. Iko pale akielezea mengi kuhusiana ni kipi ambacho kilimfanya akakata tamaa wakati alipokuwa kule hospitalini. Aliona amefika mwisho, lakini alijipatia nguvu, na bila shaka nasema Mwenyezi Mungu alimpatia uhai tena, na ndiposa yuko hapa kama mhanga wa endometriosis. Shukran sana kwa kutizama hii leo, hadi Jumatano ijayo ambapo tutakuwa na mwanamke mwingine. Jina langu ni Ann Ngugi na kutakia siku njema. Kwaheri.